Mungu anauliza swali, unaona nini? Yamkini mwaka huu 2020 palikuwa na changamoto nzito, palikuwa na mambo mazito, haukuwa na amani ya kukaa mahali pale, haukuwa na utulivu, haukuziona baraka kwa kiwango ulichotegemea kuona unakipata. Mungu anakuuliza leo, unaona nini? Kwa sababu mwaka unaisha, tunakwenda 2021, unaona nini? Hello? Sijui kama mnanielewa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka ufikiri ndani mwako, kwa sababu Mungu amekupa neema ya kuishi. Mungu amekupa neema ya kwenda kuumalizia mwaka. Ni sawa, bado masaa hayajafika, lakini hii ni dalili njema. Sema amen. La baadaye anajua Mungu. Sasa kama Mungu anatupa neema, anataka je, katika hicho ambacho anatupa, ikiwa ametupa bonus ya kuongeza mwaka mwingine ya kuingia 21, je, unaona nini? Haijalishi mahali ulipo, yamkini kwenye ofisi unayokaa unaona mambo ni mazito, unaona vitu haviendi, mambo yameharibika, pengine ulikuwa unatamani kuondoka. Mungu anauliza, katika hiyo hali ulionayo, katika hiyo nafasi niliyokupa, iwe ni nzuri au ni mbaya, unaona nini? Nachotaka nikwambie, Mungu anatamani uone sawa sawa na anavyoona yeye katika jina la Yesu aliye hai. Kwa nini? Kile ambacho utakiona Mungu anaangalia apate kutimiza. Ikiwa amekuweka kwa kusudi lake, manake anachoangalia kwako ni kuhakikisha wewe unatimiza lile kusudi alilokuitia. Haijalishi mazingira unayokutana nayo, haijalishi changamoto unazokutana nazo, haijalishi vita unayokutana nayo. Manake anamwambia Yeremia, ni kweli nimeweka wito huo ndani mwako. Utakutana na mambo mazito, utakutana na vita kubwa, watu watakukataa, watu watasema wewe ni mtoto, watakwambia ya maneno umejitungia, lakini wewe unaona nini? Halo? Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaishi kwa kusudi la Mungu na unatakiwa ulitimize kusudi la Mungu, pamoja na kwamba unauona ufito wa mlozi, unayaona mateso, unaiona taabu, unaona kukataliwa, unaona kusukumiwa mbali. Mungu anachokihitaji kwako ulione lile neno ambalo anasema katika jina la Yesu aliye hai. Na anachotamani kwako ni kuona wewe unalikamilisha lile kusudi ambalo Mungu amekuitia. Mungu hajakuita ukae kama unavyokaa. Mungu hajakuita uwe mtu wa kulalamika. Mungu hajakuita uwe mtu wa kunungunika. Anachotaka kuona ndani mwako ni unatimiza lile kusudi ambalo amekuitia, lile kusudi ambalo ameweka ndani mwako. Pamoja na kwamba utakutana na vita, pamoja na kwamba utakutana na magumu, pamoja na kwamba utakutana na kukataliwa, aidha afya yako inakuwa ni ya mgogoro, haijakaa sawa sawa. Mungu anachoangalia kwako, anataka aone wewe unalikamilisha lile kusudi ambalo amekuitia. Haijalishi mambo utakayokutana nayo, haijalishi vita utakayokutana nayo. Na ndio maana tunapoenda kuvuka huu mwaka, lazima ukae chini na utathmini, uangalie kwamba nimetimiza kusudi la Bwana. Je, nimetembea katika nafasi niliyopewa? Nimemtumikia Mungu kwa kiwango gani? Nimefanya kwa kiwango gani? Nimefeli kwa kiwango gani? Baada ya hapo, anza kuona kwa upya katika jina la Yesu aliye hai. Mwambie Bwana, ikiwa umenipa neema ya kuvuka, ikiwa umenipa neema ya kwenda, ninachoomba ndani mwangu nisaidie nilitimize kusudi lako katika jina la Yesu aliye hai. Ikiwa mwaka huu nililia sana, ikiwa mwaka huu niliomboleza sana, ninachoomba Bwana, nipe uwezo wa kuvuka katika jina la Yesu aliye hai. Ninapoenda kuchora ule mstari ya kwamba ninatoka 2020 ninaingia 21, ya 21 yabaki kule kule katika jina la Yesu. Nianze mwanzo mpya, nianze mwaka mpya, nianze vitu vipya. Manake Mungu anapokutoa mahali hataki uende na vile vya zamani, hataki uende na utaratibu uliokwenda nao mwanzo. Akishaweka geti, manake ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya katika jina la Yesu aliye hai. Yamkini mwaka huu ulikuwa unafeli, yamkini mwaka huu mambo yalikuwa hayako sawa sawa. Oh, leo ni siku Ya mwisho unaenda 2021, mwambie Bwana, sihitaji kwenda kama nilivyotembea 2020, nahitaji nitembee kwa kiwango kingine tena, nitembee kwa sura nyingine tena, nitembee kwa mtazamo mwingine tena. Hata kama unauona ufito wa mlozi, kusudi alilokupa Bwana anataka ulitimize hapa hapo. Pamoja na kwamba ofisi ulionayo ina vita, ina changamoto, ina maadui wengi, Mungu anachotaka kuona unalitimiza kusudi. Kwa nini? Yeye anaangalia kile alichoweka ndani mwako. Hicho ndicho kinakufanya uishi mama, hicho ndicho kinakufanya uishi dada. Si kwamba unaishi kwa matakwa yako, hapana. Lile kusudi Mungu anapoona lijakamilika, anakupa nafasi ya kuishi. Lile kusudi anapoona lijakamilika, anasema mwacheni aende tena mwaka huu katika jina la Yesu. Yamkini anaweza akazaa matunda, yamkini anaweza akaanza kulitumikia kusudi la Bwana. Sema amen. Sema amina kubwa. Ndio maana nakwambia hauishi unavyotaka wewe, kwa sababu una kusudi la Mungu ndani mwako. Ndio maana Mungu anakupa neema ya kuishi. Halo? Na kama tulikuwa wavivu kulifanya kusudi ambalo Mungu ametuitia, uwe na uhakika hatukustahili kuwepo hapa. Sio mimi nasema, ni Biblia inasema. Tunaishi kwa sababu kuna kusudi ndani, kuna kitu ambacho Mungu amekupa ukifanye. Ndio maana anamuuliza, anamwambia Yeremia, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa ili uweze kung'oa, kuharibu, kwa kusudi la kujenga na kupanda. Mstari wa 11 anamwambia, unaona nini Yeremia? Nimekueleza wito ulio nao, nimekupa nafasi ya kuwa nabii. Je, katika hiyo nafasi niliyokupa, katika huo wito niliokupa, unaona nini? Akasema naona mfito wa mlozi. Bwana akamwambia umeona vyema, kwa sababu naangalia neno nipate kulitimiza. Lakini kule mbele anamwambia pamoja na kwamba umeuona ufito wa mlozi, uwe na uhakika watashindana na wewe, lakini hawatakushinda katika jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana kama walikuonea 2020, unapoenda 2021, jua ya kwamba watashindana lakini hawatashinda katika jina la Yesu aliye hai. Manake hayo uliokuwa unapitia mwaka 2020 yalikuwa ni mazoezi kwa ajili ya mwaka 2021 unapoenda kwenye neema. Ninachojua ndani mwangu ya kwamba wakati umebeba kusudi la Bwana, kila wakati unaokutana nao una kusudi ndani mwake. Ikiwa kama ulipita kwenye kipindi cha misiba mizito, ulikuwa unalia, unaona mambo ni mazito, jua ya kwamba unapoingia wakati mwingine kuna kusudi jingine linakamilishwa katika jina la Yesu aliye hai. Hautalia miaka yote, hautaomboleza miaka yote. Ikiwa mwaka ulikuwa ni mwaka wa kulia kwako, mwaka unaokuja uwe na uhakika kuna neema itafunuliwa katika jina la Yesu aliye hai. Uwe na uhakika kuna faraja ambayo Mungu ataileta kwako. Ile faraja itakufanya usahau yote uliyoyapitia. Sema amen. Ndio maana jambo la kwanza la kufahamu unaposoma mstari huu, kuna mambo haya matatu. La kwanza anauliza unaona nini? Manake unatakiwa uone katika kusudi uliloitiwa, katika wito uliopewa, katika nafasi uliopewa, ikiwa ni mfanyabiashara, ikiwa ni mwalimu, ikiwa umeajiliwa, ikiwa umejiajiri, ikiwa ni mtumishi wa Mungu, Mungu anachohitaji ndani mwako, jambo la kwanza anahitaji uone. Halo? Kwa nini? Anamwambia Yeremia, nimekufanya kuwa nabii. Okay, wewe ni nabii. Nini kifanyike? Unaona nini? Kwa jambo la kwanza tunaloliona kwenye mstari, lazima uone sawa sawa na Mungu anavyotaka uone. Sema amen. Haleluya. Anataka tuone. Ngoja nikuoneshe hapo kwenye Waefeso. Fungua na mimi kwenye Waefeso hapo. Haleluya. Mwambie jirani yako, Mungu anataka uone sawa sawa na anavyoona yeye. Amen. Ile Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 16 mpaka wa 18 inasemaje hapa?
Mstari wa 16.
Mpaka wa 18.
Siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu.
Unasoma Waefeso mtumishi?
Sura ya kwanza mstari wa 16.
Ndio. Ehe, hapa hapo uko sawa, twende kabisa.
Siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu,
Siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, anasema Mtume Paulo.
nikiwakumbuka katika sala zangu.
Nikiwakumbuka katika sala zangu.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Baba wa utukufu,
Baba wa utukufu,
awape ninyi roho ya hekima
anasema awape ninyi roho ya hekima. Ni shauku ya Paulo kwa watu wa Efeso.
na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nini?
Nuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, Mungu anataka uone sawasawa na anavyoona yeye. Ndio maana hapa Paulo anazungumza na Waefeso, anawaambia siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu hivi na vile na vile. Ninachoomba kwa Mungu Baba awape roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Mstari wa 17 huu. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, manake yakitiwa nuru mpate kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Macho yako yatiwe nuru, yakishatiwa nuru upate kuona. Manake anapokupa kufanya jambo, anapokuweka mahali, kama umeajiriwa kwenye ofisi, ukikaa kwenye ile ofisi, macho yako yatiwe nuru uweze kuona kwa nini Mungu kakuweka hapo, kwa nini Mungu kakupa kazi kwenye hiyo ofisi, kwa nini Mungu kafanya uajiriwe mahali pale. Anataka macho yatiwe nuru. Anasema ninaomba Mungu awape roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye, na macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Manake yakishatiwa nuru, mtaona kile ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yenu, mtaona kile ambacho Mungu amekusudia kitendeke kwenye hiyo ofisi aliyokupa au kwenye nafasi ambayo amekupa, kwa sababu Mungu hajakuweka kwa bahati mbaya, hajakuweka kwa bahati mbaya, amekuweka kwa kusudi lake. Ndio maana anamwambia Yeremia, pamoja na kwamba nimekufanya kuwa nabii, usifurahi kuwa nabii. Unaona nini katika nafasi niliyokupa? Halo? Ndio maana nasema katika mambo unayotakiwa kufahamu kwenye jambo mojawapo ni hilo, kwamba Mungu anataka uone sawa sawa na anavyoona yeye katika nafasi aliyokupa. Manake usifurahi tu kwamba umewekwa. Ni kama hivi unaona watu tunashangilia kweli tumevuka mwaka, tuna afya, tuko timamu vile na vile, lakini Mungu anataka uone kwa nini umevuka mwaka. Kwa nini wengine wameishia jana, wameishia juzi. Halo? Kule mtaani kwetu jana kulikuwa na msiba, wamezika mida ya saa 10. Na imebaki ni siku moja tu, si ndio? Halo? Yule mtu kafanya nini? Kaondoka. Je, ana dhambi sana? Halo? Lakini kwa nini wewe unaishi? Manake kuna sababu ya wewe kuwepo. Na hiyo sababu inayofanya uwepo, unachotakiwa ndani mwako uweze kuona kwa nini Mungu kanipa hii nafasi? Anataka nifanye nini? Anataka nitende nini? Kwa nini? Kwa sababu hauishi unavyotaka wewe, unaishi vile Mungu anataka ili uweze kulitimiza kusudi la Bwana. Halo, punga mkono wako namna hii kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukishafanikiwa kuona, hautatembea kama watu wengine. Tutaona kule mbele. Sema amen. Sema amen. Kwa Mungu anataka uone kile ambacho anataka ukione katika nafasi aliyokupa. Ndio maana usije ukafurahi tu kwamba mimi ni mwimbaji, usije ukafurahi tu mimi ni mhubiri, usije ukafurahi tu mimi ni mfanyabiashara, usije ukafurahi tu nimeajiriwa mahali fulani. Kuna namna ambavyo Mungu anataka uone, manake pale anapokuweka kuna sababu, na ile sababu wewe ndio unatakiwa uitimize. Yamkini Mungu amekuweka pale ili akukwamue kimaisha.
Sasa wewe unaweza ukakaa kwenye hiyo ofisi ukijua kwamba nitakuwepo wakati wote, nitakuwepo majira yote, miaka yote nitakuwepo. Kwa hiyo ukipata hela unakula. Kumbe Mungu alikuweka ukae mwaka mmoja tu, baada ya hapo utoke na mtaji uende mahali pengine. Sasa kama macho yako hayaoni, maanake huwezi ukavuka. Utaisha mwaka, utashangaa unapoanza mwaka yanakuja na majira mapya, unaambiwa toka mahali hapa, hauna nafasi tena katika ile eneo. Unaanza, sasa mbona sijajipanga? Kwa sababu hukuona. Halo? Ndio maana nimekwambia leo ukirudi anza kufanya tathmini. Unajua wengi tunaingiaga tu. Tutapiga madebe yale, tutaruka ngoma, tutashangilia. Afu mwaka unaisha tena. Halo? Unapita tena, unapita tena, unapita tena. Ukija kushtuka hivi, kumbe siku zimeisha. Yaani sijafanya kitu. Na unavyoviona leo sivyo utakavyoviona siku zote za maisha yako. Au nafasi ulionayo leo si kwamba itakaa daima. Ndio maana anasema kwenye ile Mhubiri 3:1, kwa kila jambo kuna majira yake, si ndio? Na wakati kwa kila kusudi chini ya nini? Kuna majira yake, kuna wakati wake. Mstari wa pili anaanza kwa kuzungumza kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufanya nini? Si ndio? Wakati wa kupanda na wakati wa ni vipindi. Sasa usifikiri kwamba miaka yote itakuwa ni miaka ya kupanda tu. Kuna muda unavuna. Ndio maana nikakwambia kwamba kama ulikuwa ni mwaka wa kulia, basi si kwamba na mwaka ujao utalia tena. Sema amen. Tamani kuona vile Mungu anavyotaka uone. Sema amina kubwa hapo. Haleluya. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Kwa hiyo anasema naomba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili muweze kuona. Ukiendelea kule mbele anasema ulivyo wingi wa utukufu wake na utajiri wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu macho yakifunikwa huwezi ukatambua, macho yakifunikwa huwezi ukaelewa, macho yakifunikwa ndio hapo utarelax, utajua kama mwaka 2020 ulikuwa ni wa neema kwako, utasema yamkini na mwaka 2021 nitapita kwenye neema hiyo hiyo. Kama nilikuwa nina semina nyingi nyingi za kwenda kikazi sijui mkoa fulani napata posho, labda na mwaka huo utakuwa hivyo. Hapana, tambua ya kwamba kuna majira na Mungu anataka uone kile ambacho amekikusudia. Hicho ndicho ukifanye ndani ya wakati husika katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina kubwa. Kwa hiyo Mungu tamani ndani mwako ayafungue macho yako uweze kuona. Haijalishi utakachokiona ni kibaya, haijalishi utakachokiona ni kizuri, Mungu ameruhusu kwa sababu anataka ujiandae, anataka ujitengeneze, anataka ukae sawasawa na vile ambavyo unataka. Kwa nini? Kwa sababu hauishi kwa akili zako. Sema amen. Sema amina kubwa. Haleluya. Kama unanielewa punga mkono wako namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili la kufahamu, kama Mungu anataka uone, jua ya kwamba kile unachokiona kina nguvu katika nafasi uliopewa, aidha umeajiliwa, aidha unaishi. Kile unachokiona katika nafasi uliopewa kina uwezo wa kukufanya ufanikiwe au usifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kiwe kizuri au kibaya, kile unachokiona kina uwezo wa kukufanya ufanikiwe au usifanikiwe.
Kwa Mungu anakupa kuona. Ukishaona utambue ya kwamba hicho unachokiona kina uwezo wa kufanya ufanikiwe au usifanikiwe. Ndio maana Yeremia alipoambiwa unaona nini, akajibu naona ufito wa mlozi. Mungu akasema umeona vyema. Kwa Mungu anataka uone. Ufito wa mlozi unawakilisha ni mateso atakayokutana nayo, changamoto atakazokutana nazo, vita atakayokutana nayo. Halo? Kwa hiyo ukikitazama unaweza ukasema Mungu, mimi ni mtoto. Halo? Mimi siwezi. Halo? Au kama ni kizuri manake kitakupa nguvu ya kuendelea mbele. Utasema kama naiona neema mbele, kama naona neema mbele, ngoja nijitie nguvu, pamoja na kwamba kuna vita, pamoja na kwamba kuna changamoto, wacha nijitie nguvu. Kwa hiyo kina uwezo ndani mwake wa kukufanya ukwe ukafanikiwe au usifanikiwe. Na ndio maana ni muhimu kuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika kuona kunakupa ufahamu wa kutambua wakati ulionao ni upi, majira ulionao ni yapi, nini kinatokea, nini kinatendeka. Kwa hiyo ukishajua unakuwa na ujasiri ndani mwako. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaposoma hata habari za Ayubu, alipopita kwenye ule wakati mgumu, alijitia moyo pamoja na kwamba na mambo mazito aliyokutana nayo. Biblia inasema alilinda kinywa chake asije akamkufuru Bwana, wala hakunena kwa ubaya mbele za Bwana. Kwani kwa sababu alijua huu ni wakati. Alichokifanya alisema tu, ilaaniwe ile siku ambayo mimba yangu ilitungwa, kwa sababu nisingezaliwa haya nisingekutana nayo. Hakuanza kusema huyu Mungu ni mkorofi, huyu Mungu ni gaidi. Kwa nini? Alijua huu ni wakati. Kwa hiyo alipotambua, alifahamu ya kwamba haya ninayoyapitia ni ya muda tu. Ndio maana akawaambia wale watu wengine, akasema ninajua mteteaji wangu yuko hai na siku moja atasimama katika nchi kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliona haya ninayoyapitia hapana, kuna sababu. Kwa nini? Mke wake anakuja anamwambia ya kwamba sasa utapita kwenye haya mateso mpaka lini? Utakutana na haya mambo mazito mpaka lini? Ni bora umkufuru huyo Mungu ukafe. Akamwambia usiwe kama miongoni mwa wanawake wapumbavu. Ikiwa tulipata mema kwa Bwana, hata mabaya tunaweza tukayapata katika jina la Yesu aliye hai. Na ndio kule mbele wafariji wataabishaji wanakuja, wanamtaabisha, wanamwambia umetenda dhambi wewe, haumjui Mungu sawa sawa. Ungekuwa unamjua Mungu ungekuwa na amani, ungekuwa unamjua Mungu usingepitia uliokuwa unayapitia. Akasema ninachojua mteteaji yangu yuko hai katika jina la Yesu aliye hai. Siku moja atasimama katika nchi, manake kuna saa atainuka na watu wote watajua ya kwamba yeye yupo katika jina la Yesu. Haijalishi nimepita wapi, haijalishi nimekutana na mangapi, lakini mtetezi wangu yuko hai katika jina la Yesu. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kuona, manake kile unachokiona kinakutengenezea nguvu ndani mwako, kinakupa ujasiri ndani mwako, kinakupa ufahamu ndani mwako wa kutambua wakati ulionao ni upi na nini kifanyike ili uweze kukamilisha hilo kusudi. Ndio maana kule mbele unaona jambo la tatu, Mungu anamwambia ninaangalia neno nipate kulitimiza. Amen. Baada ya kuona na baada ya kufahamu kile unachokiona, Mungu anasema jambo la tatu naloliona kwenye ule mstari, anamwambia kwenye ule mstari wa 12, ninaangalia neno nipate kulitimiza. Manake katika kila unachokiona liko neno la Bwana linasimama nyuma yake. Kama unaona amani, kuna neno liko nyuma yake. Kama unaona kuna maadui wanakuja mbele yako, liko neno la Bwana linasimama. Ndio maana unaposoma kwenye ile Kutoka 14:14 utaona Musa anawaambia Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Wakati wanavuka ile bahari, maandiko yanasema wakaona bahari ya Shamu, wakamwona Farao anakuja nyuma, wakaanza kulia. Biblia inasema walipoona namna ile, walipomuona Farao na jeshi lake, mioyo yao ikayeyuka. Mioyo yao ilipoyeyuka, neno la Bwana lilikuja nyuma likawaambia, simameni mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Manake katika kila unachokiona liko neno nyuma yake ambalo Mungu analiachilia likupe nguvu ya kuvuka pale katika jina la Yesu. Sema amen. Punga mkono wako namna hii kama unanielewa. Kwa Kwa tunapoenda ng'ambo ya pili, tunapoenda kuvuka mwaka, tunapoingia mwaka mwingine, tamani ndani mwako uone. Baada ya kuona kile unachokiona ukishafahamu, uangalie Mungu anasema nini juu ya kile unachokiona. Kwa sababu hicho shetani anaweza kukitumia kukuharibu, lakini Mungu anapokupa kuona na unapoona, manake anakutengenezea mazingira uwe jasiri ndani mwako. Kama ulipita pagumu, uwe na uhakika kwamba Biblia inasema hakuna jaribu lisilo kawaida ya mwanadamu, na kila jaribu lina mlango wa kutokea katika jina la Yesu. Manake usiku wa leo unamwambia Bwana, ni kweli mwaka 2020 ulikuwa ni mwaka wa mapito kwangu, ulikuwa ni mwaka wa magumu kwangu, nawe umesema katika neno lako kila jaribu lina mlango wa kutokea. Ikiwa ni majaribu yalikuwa yamesimama mbele yangu, Bwana, ninaomba mlango wa kutokea 2021 katika jina la Yesu aliye hai. Ninapoanza 2021 malango yafunguke, nitoke kwenye majaribu niingie kwenye neema katika jina la Yesu aliye hai. Nataka nikwambie hautabaki kama ulivyo. Liko neno ambalo Bwana ataliteremsha ndani mwako, na Bwana akishaliachilia ndani mwako, unapoanza huo mwaka hautatembea kama mwaka 2020, utatembea na sura nyingine tena. Kwa nini? Kwa sababu unaona. Haitoshi kuona tu, liko neno ambalo linakwambia usiogope. Hao Wamisri unaowaona leo hautawaona tena katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amina kubwa. Nakumbuka wakati mwaka huu tunauanza mwaka 2020, tukiwa pale Nguvu ya Upako, tuko na mkesha pale, tunapiga mkesha, tunapiga mkesha. Imefika saa ya maombi, nikaanza kupiga maombi, piga maombi, piga maombi. Bwana akaniletea neno, ni mwaka wa kukua katika jina la Yesu. Nikasema, hii nini hii? Nikajua, katulia kidogo. Bwana akaniletea kitabu cha Waamuzi, akanionyesha pale kwa Samsoni walipokuwa wamemkata nywele. Biblia inasema nywele zake zikaanza kuota tena. Nikasema come on, kumbe ninakwenda kuota katika jina la Yesu aliye hai. Ninakwenda kustawi katika jina. Nikaliandika kwenye diary yangu. Hata hapa ukija kuiangalia, kwa sababu utaliona hapa nimeandika the year of growing. Mwaka wa kukua, mwaka wa kuongezeka. Sema amen. Manake kilichokufa kinainuka tena, kinaanza kustawi. Kwa sababu walipokata nywele za Samsoni walijua wamemmaliza. Walipokata nywele zake walijua hatainuka tena. Biblia inasema nywele zake zikaanza kuota tena, na baada ya kuota alilipa kisasi katika jina la Yesu. Kwa hiyo katika kila unachokiona liko neno ambalo Mungu analiachilia. Lile neno ndilo unatakiwa utembee nalo, lile neno ndilo unatakiwa ulishike. Kwa nini anasema ninaangalia neno nipate kulitimiza? Manake unaporudi nyumbani kwako mlilie Bwana, mwambie Mungu, ni kweli nilikutana na mazito, ni kweli pengine ulikuwa ni mwaka wa neema, mwambie ninaingia mwaka mwingine tena, Bwana nipe neno katika jina la Yesu aliye hai. Utaona Bwana analeta neno ndani mwako. Akishaliweka hilo neno, hilo ndio tembea nalo. Hata kama ukiona mambo ni mazito, hata kama ukiona mambo ni magumu, simama na lile neno. Kwa nini? Anaangalia neno apate kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unatakiwa ukamilishe kusudi la Bwana. Ulipowekwa, nimekuambia umewekwa kwa sababu, si kwamba utakaa milele au nafasi uliopewa itadumu siku zote. Kama bosi wako anakuamini, usifikiri hata kuamini siku zote. Halo? Unachotakiwa uone, kwa nini Mungu kaniweka hapa? Nipo hapa, natakiwa nifanye nini? Je, nipo kwenye uzoefu tu kama Daudi alivyosema, nilipokuwa napigana, nilipokuwa nikichunga kundi la kondoo wa baba zangu, walikuja simba na dubu, hapo nikawapiga, hawakuweza kula kondoo. Kama Mungu alinitetea na simba na dubu, ana uwezo wa kunitetea na mikono ya Wafilisti. Manake alijua kile kipindi alichokuwa akichunga kondoo, alijua haya ni maandalizi. Halo? Simba wanaruhusiwa ili yeye ajiandae kupigana na nani? Na Goliath. Sema amen. Kwa hiyo lazima ujue, uone sawa sawa na Mungu anavyotaka uone, na kila unachokiona kina uwezo wa kukusaidia, manake kinakupa ufahamu ndani mwako, kinatengeneza ufahamu ndani mwako, na Mungu anaangalia apate kutimiza. Kwa hiyo ukishaona, jua ya kwamba kwa nini nimewekwa hapa, kwa nini nipo hapa, natakiwa nikamilishe kusudi la Bwana Mungu. Kwa sababu gani kuna hiki na hiki na hiki na hiki? Halo?
Ngoja nikuoneshe, fungua nabii kwenye kitabu cha Luka. Ndio ujue kwamba usipokamilisha kusudi haupaswi kuwepo hapa. Halo? Ukiona umeachwa, ujue umeachwa kwa sababu. Luka sura ile ya 13 pa. Alafu tuje twende kuna maombi ya shukrani. Sema amen. Some kuanzia ule mstari wa 6 pa
Mstari wa 6,
mpaka wa 9. Twende taratibu.
akanena mfano huu:
Akanena mfano huu.
mtu mmoja alikuwa na miti
Mtu mmoja alikuwa na miti.
umepandwa katika shamba lake
Alikuwa na mtini uliopandwa katika shamba lake la mizabibu.
la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake
Akienda akitafuta matunda juu yake. Tunasoma kitabu cha Luka 13 mstari wa 6 mpaka wa 9. Akaenda akitafuta matunda juu yake asipate.
asipate.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwa pamoja. Kama unanielewa punga mkono wako namna hii. Anasema mtu mmoja alikuwa na shamba, amepanda mtini katikati yake. Siku moja akaenda akitafuta matunda kwenye ule mtini asipate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Alipanda mti akitegemea huo mtini siku moja utampa nini? Matunda. Sema matunda. Mungu amekupanda kwenye hii dunia au kwenye ulimwengu akitegemea siku moja utampa nini? Sijui kama unaelewa. Halo? Ehe.
Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu,
Akamwambia yule aliyekuwa anatunza lile shamba,
tazama miaka mitatu hii,
ni miaka mingapi? Miaka mingapi?
mitatu,
Anazungumza na muda kabisa kwamba huyu mtu nilimweka kwenye hili eneo miaka mingapi?
mitatu,
Mitatu. Ehe.
naja nikitafuta matunda juu ya mti ya mtini huu
Na nilikuwa nikija mwaka wa kwanza nimekuja nisipate, mwaka wa pili nisipate, mwaka wa tatu nao nimekuja sijapata nini? Matunda. Ehe.
nisipate kitu.
Nisipate kitu.
Ukate, mbona hata nchi unaiharibu
Ukate huo mti kwa sababu unaiharibu nini?
nchi?
Ehe.
Akajibu akamwambia,
Akajibu akamwambia, Bwana.
Bwana, wache mwaka huu nao,
Huyu ndugu akasema, Bwana, uache mwaka huu
hata niupalilie niutilie samadi,
niupalilie na kuutilia samadi.
nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa
Ukizaa matunda baadaye vema, lakini usipozaa
ndipo ukate.
ndipo ufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, umezaa matunda au ukatwe? Halo, punga mkono wako namna hii. Ndio maana nimekuambia kwamba tunaishi kwa kusudi la Mungu. Manake kama Mungu anatupa neema ya kuona mwaka mwingine tena, uwe na uhakika ametuacha ili atakapokuja akute matunda. Sema amen. Kama umewekwa kwenye ofisi fulani, mwaka wa kwanza umeajiriwa, mwaka wa pili umeajiriwa, manake kuna kitu Mungu anategemea kuona kinatokea pale. Kuna vitu anategemea kuona vikitokea, kuna matunda anategemea kuona yakitokea. Ndio maana nilikwambia kwamba kama wewe unafanya kazi na uoni matunda ya kile unachokifanya, kama unapokea mishahara unakula yote, anasema nimeuacha kwa muda wa miaka mingapi? Nikija nikakuta hakuna matunda, nitafanya nini? Nitauondoa. Ndio maana hutakiwi kurelax na kuona kwamba hapo umefika na kuona kwamba hayo ndio maisha. Hapana, lazima uone sawasawa na Bwana anavyoona katika jina la Yesu aliye hai. Ukiona vile Bwana anavyoona, hautatembea kama siku zingine, hautatembea kama miaka iliyopita. Utajua niko mahali hapa kwa sababu maalum, manake nimeachwa kwa kipindi hichi ili niweze kuzaa matunda tena, kitu ambacho sikufanya niweze kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Kwa hiyo anamwambia huu mti Nitauondoa, nitaukata. Huyu ndugu akatetea, akasema aisee, hebu uache, uache kidogo, uache kidogo, yamkini nikiumwagilia na kuutilia samadi unaweza ukazaa matunda. Sasa nenda, ukirudi ukikuta hauna matunda ndipo ukate. Na ndio maana nakwambia watu wengi tumebaki, si kwa sababu ya ujanja wetu, si kwa sababu sisi ni watakatifu sana, si kwa sababu sisi ni wema sana, isipokuwa Mungu ametuacha kwa sababu maalum. Sema amen. Hallelujah. Pengine miongoni waliotakiwa kukatwa na sisi tulikuwemo. Lakini Yesu akasema acha Bwana nimwagilie mwagilie, labda 2021 tena neema itafunuliwa. Halo? Punga mkono wako namna hii kama unani. Kwa hiyo tunaishi kukamilisha kusudi la nani? La Mungu. Ndio maana nafasi uliyopewa, unaona nini kwenye hiyo nafasi? Na usiishie kuona tu, angalia kile ambacho Bwana anasema juu ya nafasi uliyopewa. Kama Mungu amekuweka kwenye ajira, ujue upo kwa muda fulani, kuna jambo linatakiwa lifanyike ili uweze kumzalia matunda. Sema amen. Usiishi maisha kiolela olela, alafu usirelax. Bwana Yesu asifiwe. Jua ya kwamba upo kwa kusudi la Bwana, na muda wowote atakuja akitafuta matunda, akiyakosa anamwambia mtunza shamba, tuukate kwa sababu unaiharibu nchi. Mtu yoyote asiye na faida, halo, anaonekana anaiharibu nini? Nchi. Sio mimi nasema, ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako namna hii kama unanielewa. Kwa hiyo tumeumbwa ili tuishi kusudi la Bwana. Na ndio maana lazima ukae utathmini kwamba nimeishi mwaka 2020, nimefika nilikotaka kufika. Upande wako, upande wa Mungu, nimefanya kile ambacho Mungu aliniagiza kufanya. Nimetumikia Mungu kwa kiwango gani? Nimelitimiza kusudi kwa kiwango gani? Halo? Na ujue haujaishi kwa nguvu zako, haujaishi kwa akili zako, ni Mungu amekupa nafasi ya kuishi. Kwa sababu wako watu ambao walikuwa wazima kabisa, walikuwa na afya njema, lakini unaona ghafla hayupo. Hujawahi kusikia watu wanasema I say, au mtu anaumwa kweli alafu anafariki mtu mzima ambaye alikuwa na afya njema, si ndio? Alafu huyu mgonjwa anasema sasa mbona wanakufa au tu mimi ambaye nimeshachoka sifi? Halo? Halo? Amen. Kama mnanielewa. Kwa hiyo kuna watu wameondoka ambao walikuwa na nguvu zao, ambao walikuwa wanaujenga ufalme, ambao wamezaa matunda, lakini hawapo. Sisi tunapojiangalia tunaona hata ile robo, hata ile theluthi hatujaweza kuifikia, hatujaweza kuitenda, lakini Mungu ametupa neema ya kuishi. Kuna sababu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nataka jioni ya leo, jambo la msingi kabisa, twende mbele za Bwana kwa shukurani.
Amsifu imba kijito mimi yonizame namsifu Bwana. Tunaitukuza e mfalme wa wafalme, keti mahali painuka mahali pasi, utukufu na heshima ni vya kwako. Ni saa ya mpako mafuta wako kusimama na kunena na watu hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uinuliwe mfalme wa wafalme kwa tarehe 31 e Bwana.
Ni kweli umekuwa ngao yetu, umekuwa msaada wetu toka tulivyoanza mwezi Januari, e Bwana hujatupungukia. Tumeendelea kuona baraka zako na rehema zako. Tumeendelea kuona ushindi wako kishindo, e Bwana. Hakika Bwana umetamalaki katika maisha yetu. Hakika umekuwa ni ngao yetu, e Bwana. Oh, kila mahali tulipoenda tumekwenda pamoja na wewe. Tumekutana milima na mabonde, e Bwana. Lakini Mungu shukuriwe kwa mkono wako wa pekee. Yesu mtenda miujiza, umeendelea kuwa mwaminifu kwetu. Ni kweli kwa bahati mbaya walitamani kutuangamiza, lakini Mungu kwa ushindi wako e Bwana tumefika tarehe ya leo. Nasi e Bwana tuko tayari kusema na mtumishi wako e Bwana. Tuko tayari kupokea kwa kile ambacho umekiandaa siku ya leo. Tukiwa ni siku yetu ya kwanza katika madhabahu hii, tunahitaji majawabu yako e Bwana. Tunahitaji madhabahu hii ikatoe majibu ya watoto wako. Wako watu walioumizwa ndani ya mioyo yao, watu wenye majeraha mbalimbali, wako wenye majuto mbalimbali, wako wenye machozi yasiyokoma. Uinuliwe mfalme wa wafalme, maana kunaenda kutendeka mambo makubwa. Unaenda kuinua Jehova, unaenda kutamalaki Bwana. Usaidie mama huyo, usaidie baba yule anapoenda kusikia neno hili Bwana. Oh, falme zako e Bwana, malaika wako wa zamu na zamu wakashuka katika madhabahu hii, wakamtume mpaka mafuta wako, akatumika kama chombo chako. Ninapomwona kuharibu Bwana kila falme zote za giza, oh, kwa jina la Yesu aliye hai, uinuliwe mfalme wa amani. Maana saa hii e Bwana tuko tayari kusikia neno lako, tuko tayari e Bwana mahali hapa madhabahu hii e Bwana ikatoe majawabu ya watoto wako. Ni kweli kwa akili zetu hatuwezi, lakini tukiwa pamoja na wewe Bwana tunakwenda kushinda zaidi ya kushinda. Asante kwa sababu ya sahihi ambaye Bwana umeadhimisha, ambaye tuko mahali hapa Bwana. Kwa bahati mbaya kuna watu walitamani kwamba tusingekuwepo sasa, lakini kwa neema hii tuliweza kuipata e Bwana, tuko mahali hapa sasa. Wasaidie kila moja moja kwa kile neno ambacho Bwana kitaenda kusemwa katika madhabahu hii, kikamuinue Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Utukufu na heshima vya kwako, twaomba na kuamini haya kwa mtaenda kutenda e Bwana, katika jina la Bwana majeshi, na kila mwenye uhai aseme amen. Piga makofi na vigelegele ya shangwe. Yes, hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe na kusalimu katika jina la Yesu aliye hai. Ni furaha yangu sasa kuwakaribisha katika siku ya kwanza ya semina, na ningetamani kabisa kama mnaona kiti chao kiko huko, ungetamani kusogea mbele, ingenipendeza kweli, lakini niombe tu kwamba pata nafasi nzuri, akili zako, mawazo yako yaelekeze mahali hapa sasa, tukiwa ni siku yetu ya kwanza katika semina yetu. Tunamshukuru Mfalme wa Wafalme, mgeni wetu tayari ameshafika, na ni heshima yangu kumleta mbele yako Baba ili aweze kusema na wewe. Si kwa bahati mbaya tulitamani kweli siku ya leo iweze kufika, na sasa imefika. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wana furaha wapunge mikono mbele za Bwana. Ni heshima yangu sasa kumleta mtumishi wa Mungu, atajitambulisha na baada ya hapo ataendelea. Mtumishi wa Mungu, tuna imani kabisa Mungu amekusafirisha salama na umefika huko salama, na tunayo hamu ya kusikia maneno ya Mungu katika siku ya leo. Mungu wa mbingu na nchi akubariki katika madhabahu hii, akutumie kama apendavyo. Karibu. Makofi na vigelegele kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kama una amani punga mkono wako namna hii. Ubarikiwe na Bwana Yesu. Amen. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema na mwaminifu kwetu. Na mshukuru Mungu kwa sababu amenipa nafasi ya kusimama tena katika madhabahu hii, ikiwa ni siku ya Alhamisi ya mwisho ya mwaka 2020, si ndio eh? Si ndio jamani? Na masaa ya mwisho mwisho katika mwaka huu wa 2020, imempendeza Bwana niweze kuwepo katika madhabahu hii. Amen. Kwa hiyo naamini kabisa liko jambo ambalo Mungu amelikusudia tena katika siku hizi nne ambazo tutakuwepo mahali hapa na tutashirikishana mambo machache. Amina kubwa. Haleluya. Unajua safari ilikuwa ni ndefu sana, na kila mwaka una mambo yake, si ndio eh? Na katika siku hizi 364 kama sikosei, kila mmoja analo neno la kusema juu ya mwaka huu. Kwa mwingine unaweza ulikuwa ni mwaka mzuri sana, lakini kuna mwingine ulikuwa ni mwaka wa kilio, si ndio? Lakini wote tupo ndani ya mwaka mmoja. Na viko vitu vingi sana ambavyo vinatokea, vinapita vizuri, si vizuri, lakini yote hayo Biblia inasema ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Sema amen. Na yote ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na ndio maana anatuambia tumshukuru Mungu kwa kila jambo, maana yote ni mapenzi yake. Kwa hiyo siku kama ya leo ni siku ambayo tunapaswa tumshukuru Mungu. Sema amen. Haijalishi umekutana na mambo mangapi, haijalishi umekutana na vitu vingapi, haijalishi ulikuwa ni mwaka wa kicheko au ulikuwa ni mwaka wa huzuni, umepita kwenye mambo mazito, umepita kwenye mambo magumu, lakini yote hayo kwa sababu Mungu amekupa neema ya kufika tarehe ya leo na siku kama ya leo na kwenda kufunga mwaka na kuanza mwaka mwingine, huna budi kumshukuru Mungu. Sijui kama mnanielewa watoto wa Mungu. Amen. Kwa tuna kila sababu za kumshukuru Mungu. Na katika siku hizi nne nafikiri tutaona baadhi ya mambo kadha wa kadha ambayo yatatusaidia katika mwaka unaokuja. Tamani Mungu akinipa neema tushirikishane na wewe mambo hayo machache, ili unapoingia na mwaka ule mpya uwe ni mwaka wa neema kwako. Unajua upate maelekezo kadhaa au vitu kadha wa kadha vya kufanya ili vikusaidie uweze kufikia malengo au maono uliyokuwa nayo. Ndio maana mwishoni mwa mwaka makampuni, baadhi ya watu binafsi huwa wana tabia ya kufanya tathmini. Amen. Unafanya tathmini kwamba tangu Januari mpaka sasa Disemba, ni wapi nilifaulu, ni wapi nilifeli, nini nilifanya kikaenda vizuri, kipi hakikunipa matokeo. Ni muda wa kukaa na kufanya tathmini, wapi ulikosea, ili unapoanza uanze upya na usirudi kule tena. Sema amen. Ulipoishia uweze kwenda mbele zaidi, ulipokwama uweze kujikwamua. Kwa hiyo ni siku za muhimu sana, na ni vitu ambavyo hata wewe unapotoka mahali hapa, ikiwezekana usiende kuzurura usiku. Amen. Tulia nyumbani, Anza kufanya tathmini. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Fungua na mimi kwenye kitabu kile cha Yeremia. Nataka tupite hapo kidogo. Niweke tu msingi kidogo hapo kwa wale wanaoandika.